Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an Al-Karim, Al-Qur'an Al-Karim aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, malaika walimjibu qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Kitu cha kwanza wakamwambia Mwenyezi Mungu, hivi wataka kumjalia ambao kwamba atatia ufisadi katika ardhi? Ufisadi ni ufisadi gani? Al-inhirafu al-fikri. Nini? Huyu atamtolea hadithi huu, yule ukimwona ule barabarani muue. Huyu atamtolea hadithi yule, yule ni mushrik kwanza, ufai kuswali nyuma yake. Huyu atamtolea hadithi huyu, yule apija bismillah, hapigi, swala haifai nyuma yake. Huyu naye atamwambia yule apija bismillah, yeye apija, usiingie msikiti wake. Fasadi itaendelea katika ardhi kabisa. Nafikiri ni mwaka nyuma tu ishatumwa klipu msikiti, jamaa mbili, kila mmoja upiga zake, au akiinuka hawa ati watu wamekhtalifiana kimadhehebu, msikiti mmoja, klipu iko, hawa wako kiblani uswali na wale wameanzia pale katikati, hawa upiga bismillah, wale hawapigi. Hebu watu ambao si Waislamu wakiona klipu kama tuchukulia vipi? Si Waislamu? Watu kama kuku, wao inama wao inuka. Sasa wewe ukiingia waangalia tu, nataka hapa, nataka hapa, waingia huku huku, sura fupi, yani si machezo sasa. Na leo kutakaliwa chini kuangaliwe tu, je, hili suala gani katika fikihi? Wanazuoni wasemaje katika suala hili? Haikungekuwa katika vita hivyo. Kwa hivyo malaika katika jibu lao wamwambia qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, manake fasadi ikipatikana ndio damu itamwagika bila sababu. Ni damu ngapi zimemwagika kwa sababu ya aya? Si damu za kwa Waislamu, damu za Waislamu zimemwagika kwa sababu ya nini? Mtu tu kuchukua aya kuifasiri anavyotaka yeye basi. Ni damu ngapi za Waislamu zimemwagika kwa sababu mtu kutumia hadithi